Session nyingine tena ya mambo 10 ya kushangaza au mambo 10 usiyoyajua, na leo ni kutoka kwa iPhone Crew _TZ Instagram, ambaye amesema, Brother Sky, naomba nisanue mambo 10 nisiyofahamu kutoka kwa Steve Jobs. Mambo 10 ya kushangaza inaletwa kwako kwa hisani ya myshop.co.tz, sehemu unaoweza kununua TV na radio za kisasa, kompyuta aina zote, simu, printer, majiko ya umeme na bidhaa za electronics pamoja na vitu vingine kibao. Mzigo utatumiwa popote ulipo. Jisajili sasa upate ofa kibao.
Tupigie 0783743819 pamoja na WhatsApp namba 0693496380. Mitandaoni @myshop_tz.
Steve Jobs alikuwa mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Apple Inc., ambayo ni moja ya makampuni makubwa zaidi duniani. Alijiuzulu kutoka kampuni ya Apple mwaka 1985 na kisha kurejea tena mwaka 1997 na kuifanya kampuni hiyo kuwa miongoni mwa makampuni yanayoongoza duniani. Alizaliwa tarehe 24 Februari mwaka 1955 katika mji wa San Francisco, California nchini Marekani, na alifariki dunia tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2011 kutokana na saratani ya kongosho. Haya ni mambo 10 ya kushangaza na usiyoyafahamu kuhusiana na Steve Jobs. 1. Steve Jobs alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza duniani kumiliki kompyuta binafsi kwa kununua kompyuta ya Apple 1 mwaka 1976. 2. Steve Jobs alikuwa mzoefu wa kula vyakula vya mboga na matunda na alikuwa na tabia ya kufanya saumu ya kula chakula kwa siku kadhaa. 3. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhesabu na alijifunza hesabu za juu kabisa bila kwenda chuo kikuu. 4. Jobs alikuwa na uhusiano mbaya na baba yake aliyemfukuza nyumbani wakati wa ujana wake, na baadaye aligundua kuwa alikuwa na ndugu wa kambo. 5. Alijitambulisha kama mwanaume wa kisasa, lakini alivutiwa sana na sanaa na mitindo ya kawaida ya miaka 1960 na 1970. 6. Steve Jobs alikuwa na urafiki na mtunzi wa hadithi za watoto maarufu Roald Dahl na walikutana mara kadhaa. 7. Alikuwa mpenzi wa muziki wa rock na alivutiwa na bendi kama vile The Beatles na Bob Dylan. 8. Jobs alikuwa na uhusiano wa karibu na wafanyakazi wake na alijulikana kwa kujenga uhusiano wa karibu na wafanyakazi wake. 9. Wakati wa uhai wake alikuwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 10 na hivyo kuwa mmoja wa watu tajiri zaidi duniani. 10. Aliwahi kufukuzwa kazi katika kampuni yake hiyo ya Apple mwaka 1985 baada ya mzozo wa uongozi, ambapo aliamua kuanzisha kampuni nyingine aliyoipa jina Next Inc. Mambo gani 10 ya kushangaza ama usiyoyajua ungependa kuyafahamu? Niambie katika sehemu ya comments kupitia YouTube pamoja na Instagram.